Shukran na karibu kwa taarifa za KutokaMashinani. Jina langu ni Fiona Kenga. Kamishna msaidizi wa eneo la Kisauni Benjamin Kipkorir amewaonyeshea kidole cha lawama waendesha bodaboda akisema kuwa wamechangia sana kwa visa vya dhulma za kimapenzi kwa wasichana ukanda wa Pwani. Kipkorir amesema wasichana hao hudanganywa na pesa na kujipata kufanya tendo la ndoa na wanaume hao. Ameongeza kuwa wasichana hao hupata aibu kuripoti visa hivyo vya dhulma. Afisa huyo amenena hayo kwenye hafla ya uzinduzi wa mradi wa kulinda watoto hususan wasichana dhidi ya dhulma za kimapenzi iliyoandaliwa na shirika la kimataifa la haki IJM pamoja na shirika la Global Fund. Vilevile Kipkorir ameelezea kuhuzunishwa na hali ya wasichana kuuza mili yao kwenye ufuo wa bahari ambapo baadhi yao huambukizwa magonjwa ya zinaa na kuacha shule. Aidha, amesema kuna uchache wa maeneo ya kuwapa hifadhi wasichana wanaodhulumiwa na maeneo yaliyopo hayana rasilimali za kutosha. Kando na hayo, Wizara ya Afya imedokeza kuwa wimbi la tatu la virusi vya Corona nchini linalotishia nchi lingeepukwa iwapo viongozi wangeonyesha Wakenya mfano mwema. Kwa mujibu wa wizara hiyo, viongozi wakiwemo wa kisiasa, wa kidini na maafisa wa serikali walipuuza na kuendelea kupuuza kanuni za Wizara ya Afya kuzuia kuenea kwa virusi vya Corona. Kwa mfano, wanasiasa walipokuwa wakiandaa mikutano mikubwa ya kisiasa, viongozi wa kidini nao waliruhusu waumini kujazana katika makanisa na misikiti bila kuvaa barakoa na kudumisha umbali. Maafisa wa serikali walipokuwa wakiruhusu halaiki kuhudhuria mazishi, wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma walikubali abiria kujazana katika matatu na wamiliki wa vilabu wakikubali wateja kujazana katika maeneo ya burudani. Hatua ya rais kutangaza kufungwa kwa kaunti tano kunatarajiwa kupunguza idadi ya juu ya maambukizi inayoshuhudiwa kila uchao. Kwingineko, serikali imeelezea kuwa wakazi wako huru kuzuru kaunti tano zilizofungwa baada ya kuwepo kwa wasiwasi kuwa wakazi wamefungiwa kutotoka na kuingia kaunti yao baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzuia kuingia na kutoka katika gatuzi tano. Ikulu imesema sheria hiyo mpya ni ya kutotoka na kuingia katika kaunti hizo tano zikiwa pamoja. Serikali ilifafanua kuwa wakazi wa kaunti tano zilizofungwa watakubaliwa kusafiri kutoka moja hadi nyingine mradi wasiende kwa kaunti hizo zingine 42. Haya yanajiri siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kufungwa kwa kaunti za Nakuru, Nairobi, Kiambu, Machakos na Kajiado zinazosemekana kurekodi visa vya juu zaidi vya maambukizi ya Corona. Na kwenye spoti, nyota wa Argentina Lionel Messi mwenye umri wa miaka 33 yuko tayari kusaini mkataba mpya Barcelona kufuatia uchaguzi wa rais mpya Joan Laporta. Arsenal hawana fursa ya kusaini mkataba wa kudumu na mchezaji wa Real Madrid anayecheza kwa mkataba wa mkopo Martin Odegaard, huku klabu hiyo kubwa ya Uhispania ikiwa bado inamwangalia mshambuliaji huyo wa safu ya kati kama sehemu ya mipango yao ya muda mrefu. Kiungo wa kati wa Liverpool Mholanzi Georginio Wijnaldum atahitaji kusubiri hadi Barcelona watakapomwachilia mchezaji wa kati Bosnia Miralem kabla hajakamilisha mkataba wake wa kuhamia Nou Camp. Hizi ni habari za KutokaMashinani. Jina langu ni Fiona Kenga.